Sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Tutatulia mahali hapo kuweza kusoma neno la Mungu, na nitaanza kusoma ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya nini? Juu ya mwamba. Mstari wa 26, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Nataka nizungumze nanyi katika wakati huu somo linalosema umejenga wapi? Msingi ni swali, umejenga wapi? Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, twakushukuru kwa wema wako, twakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisoma. Lakini muda huu tunapokwenda kutafakari neno hili, tunasihi ewe Roho Mtakatifu uliyeongoza neno lako kuandikwa, ukaongoze neno hili katika wakati huu, katika eneo hili, mahali hapa, likawe na maana katika maisha yetu ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa ujumbe wako utasema pamoja nasi, na mimi ninapokwenda kusema na watoto wako, unitumie kama chombo tu. Ruhusu maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, na mwisho wa somo hili jina lako peke yake likatukuzwe. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Umejenga wapi ndilo somo letu la kufungua lale yetu ya siku hii na ya weekend hii. Niliwahi kusikia mtu mmoja akizungumza, na katika mazungumzo yake moja ya kitu alichokisema kimsingi ilikuwa ni mazungumzo ambayo yalikuwa yakihusiana na mambo ya kununua uwanja na kujenga uwanja, na akasema ya kwamba ukinunua kiwanja, ikiwa unataka kununua uwanja wa kujenga, usiende kununua wakati wa kiangazi. Akasema kwa sababu ukienda kununua wakati wa kiangazi ni maeneo yote yanaonekana yako vizuri, maeneo yote yanaonekana hayana shida, lakini ukienda wakati wa mvua ndipo ambapo utajua vizuri kwamba ili eneo mvua zikinyesha panakuwaje, panapitika? Je, maji yanakuwa yanajaa? Je, ni mkondo wa maji ama namna gani? Na nataka nizungumze na kila mmoja wetu katika wakati huu juu ya kujenga juu ya mwamba, na mwamba ambao tunauzungumzia kulingana na muktadha ambao tumeuchagua ni mwamba ambao ni Yesu Kristo, kwa sababu aya tulizozisoma kimsingi ni hitimisho la hotuba ambayo Yesu alikuwa akiitoa katika kile ambacho inajulikana kama mlima wa baraka, mlima ambao Yesu alitoa hotuba yake kuanzia ile Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 7. Na maneno haya ambayo tumeyasoma kimsingi ni hitimisho la hiyo hotuba aliyokuwa akiitoa, na anatoa mfano wa wajenzi wawili. Na mfano huu wa wajenzi wawili ni mfano ambao unakazia Swala la kusikia na kutenda yale ambayo tumeyasikia, kutenda yale ambayo Yesu alikuwa ameyafundisha. Maana anahitimisha yale ambayo alikuwa akisema, zile heri alizokuwa anazitoa, ile namna ya kuishi maisha ya Ukristo, namna ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na sasa baada ya kutoa hotuba yake, baada ya kutoa maelekezo yale aliyoyatoa pale katika ule mlima, sasa anahitimisha kwa maneno haya ya mfano wa wajenzi wawili. Na kimsingi unaposoma Injili ya Mathayo ni lazima uelewe ya kwamba katika Injili ya Mathayo miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya ni kuweza kumtambulisha Yesu kama uhalisia wa kile ambacho Musa katika Agano la Kale alikuwa ni kivuli cha Yesu. Kwa sababu ukiangalia maisha ya Yesu, vile ambavyo aliishi, vile ambavyo Mathayo anajaribu kumwelezea, ni kusema ya kwamba yule Musa ambaye alikuwa katika Agano la Kale aliyewaongoza wana wa Israel kuwatoa katika nchi ya Misri, alikuwa ni kielelezo, alikuwa ni kivuli cha kuwakilisha Yesu ambaye atakuja kuwatoa watu wake katika utumwa wa kiroho. Unajua Musa akiwa katika mlima wa Sinai ndipo alipopewa zile amri 10 za Mungu ambazo aliziandika kwa chanda chake mwenyewe. Na sasa utagundua hapo unapokuja katika haya mafungu ya Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7, unaona ya kwamba Yesu pia anakuwa katika mlima huu, japo sio ule mlima kama aliyokuwepo Musa, lakini yale maelekezo ambayo Musa aliyatoa kwa taifa la Israeli, zile amri 10 za Mungu na maelekezo mengine ya namna ya kuishi, unaona ya kwamba Yesu anayarudia tena katika namna nyingine. Na sasa anatumia mfano kwamba yale yote aliyokuwa amewafundisha na kuwaelekeza, sasa anawaita kuyatenda. Unajua pale Mungu alipompa Musa zile amri 10 zilizoandikwa katika mbao za mawe, baada ya kumpa zile amri 10 ndipo Mungu anafanya agano na wana wa Israeli, na unaona wanaitikia na kusema ya kwamba yale yote ambayo tumeyasikia tutayatenda. Na unaona Yesu tena anapohitimisha hotuba yake anatumia mfano ambao unaelekeza katika lile lile wazo ambalo Musa aliwaambia wana wa Israeli kwamba baada ya kuwa wamesikia yale maneno ya Yesu, baada ya kusikia mausia yake, na sasa anaweka mbele yao mfano wa kuchagua kutenda yale walioyasikia ama kuto kuyatenda na kuendelea kubaki vile walivyokuwa. Ndio maana msingi ambao ni mwamba, mafundisho ambayo Yesu alikuwa anayafundisha, sababu anatoa mfano wa wajenzi wawili kwamba mjenzi wa kwanza alijenga nyumba yake juu ya mwamba, lakini mjenzi wa pili yeye anajenga nyumba yake katika mchanga, na anatumia wazo hili la kusikia na kutenda yale ambayo tumesikia kama mfano wa hawa wajenzi wawili. Mmoja huyu mwenye busara ambaye anajenga nyumba yake juu ya mwamba, ni mfano unaoonesha wale watu wanaosikia na kisha baada ya kusikia wanatenda kile walichokisikia. Lakini upande wa pili anatumia mfano wa mjenzi ambaye msingi wake anauweka kwenye mchanga, kutolea mfano kwamba ni wale watu ambao wanasikiliza na baada ya kusikiliza hawatendi kile wanachosikia.
Ndio maana swali la msingi ambalo ningependa kuwauliza, ambalo tunatakiwa kulitafakari katika wakati huu ni kwamba wewe umejenga wapi? Kati ya hawa wajenzi wawili, wewe ni mjenzi wa namna gani? Je, ni mjenzi mwenye busara ama wewe ni mjenzi mpumbavu? Na hivyo ukizingatia huu mfano vizuri ambao Yesu aliutoa, kimsingi ni mfano mfupi tu, lakini umebeba ukweli ambao unaweka uhalisia wa wanadamu wote na vile ambavyo tunatakiwa kuchagua kitu cha kufanya. Na ukizingatia mfano huu vizuri, utagundua ya kwamba mwenye hekima na yule mpumbavu wote wamepewa fursa. Wamepewa fursa ya kusikia neno la Mungu, lakini pia wamepewa fursa ya kuweza kutafakari ule ujumbe wa Yesu. Lakini baada ya kusikia ujumbe unagundua ya kwamba wote, mpumbavu na mwenye busara, wanapatwa na mvua, upepo, mafuriko. Na mpaka mafuriko yanapokuja, upepo unapokuja, mvua inaponyesha, hapo ndipo unagundua ya kwamba kuna kitu cha tofauti hapa. Kwa sababu ukiangalia vizuri mfano huu, nyumba au vifaa vilivyotumika kujenga nyumba na muonekano wa nyumba haina tofauti. Ukiangalia mfano huu vizuri utagundua ya kwamba wote wamejenga nyumba, lakini tofauti inakuja ya kwamba wamejenga kwenye nini? Msingi ni upi? Na msingi huo unakuja kuwa bayana zaidi pale ambapo mvua, upepo na mafuriko vinakuja. Na hivyo katika kusoma mafungu haya, niruhusu niweze kushiriki pamoja nawe masomo machache ambayo ni muhimu, ambayo lazima tujifunze, na hasa tunapofikiri ni wapi tunajenga. Somo la kwanza ambalo tunaipata katika mfano huu wa Yesu ni kwamba usipuuzie fursa ya kusikia neno. Usipuuzie fursa ya kusikia nini? Kusikia neno. Ndio kuna msemo ambao unasema knowledge is power, kwamba maarifa ni nguvu. Maarifa ni nguvu, kwamba ukiwa na maarifa, ukiwa na ujuzi wa kitu, ujuzi unaweza ukakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na miongoni mwa njia ya kupata ujuzi au kupata maarifa ni kwa kusikia. Maana unaposoma ile Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 24, anaanza akisema kwamba kila mtu asikiaye, kila mtu asikiaye, kila mtu asikiaye, basi kila asikiaye. Tafsiri zingine zinatumia kila asikiaye, tafsiri zingine zinatumia yeyote asikiaye, kila mtu asikiaye, ikiwa inamaanisha ya kwamba kila mmoja amepewa fursa ya kusikia. Kila mmoja amepewa fursa ya kusikia. Lakini swali na changamoto inakuwa ni kwamba je, unatumiaje fursa ambayo umepewa? Unaitumiaje fursa ya kusikia neno la Mungu? Unatumiaje fursa ya kuongeza maarifa? Unaitumiaje hiyo fursa ambayo Mungu ameiweka kwako? Niko hapa kuwapatia hii changamoto ya kwamba kila wakati fursa inapojitokeza ya kusikia neno la Mungu, ya kuongeza ujuzi, fursa ambayo itakusaidia iwe ni katika maisha yako ya kawaida, iwe ni katika maisha yako ya umilele, usipuuzie fursa ya kusikia. Fursa ya kusikia. Lakini bahati mbaya ni kwamba baadhi ya watu hatuzingatii fursa za kusikia. Najua hata Ilale ni fursa, ni fursa hii ya kusikia. Mwingine anaweza akasema, hizi Ilale mbona tumekuwa tukizisikia, mbona zipo tu. Lakini Nani ajuaye ya kwamba katika rale hii kuna ujuzi ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, kuna fursa ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako, kuna jambo ambalo ulikuwa ulijui. Katika rale hii utalijua, litakufungua akili yako, litabadilisha mwelekeo wa maisha yako, litabadilisha namna ya uongozi wako, litabadilisha vile ambavyo unafanya mambo yako. Kwa hivyo niko hapa kuwapa changamoto, usipuuzie fursa ya kusikia neno la Mungu, kwa sababu utaongeza maarifa, na ukiongeza maarifa utakuwa mtaji wa kulisaidia kanisa, wa kusaidia jamii, wa kusaidia mahali popote pale utakapokuwa, maana ujuzi ni nguvu. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza katika kisa hiki au katika mfano huu wa Yesu ni kwamba baada ya kuwa umepata fursa ya kusikia neno, tazamia kukutana na changamoto. Kwa lugha nyingine, kila unaposikia jambo, kila unapopata ujuzi, kila unaposikia ukajua jambo fulani, kwa lugha nyingine ni kwamba utakutana na changamoto mbele. Na hii changamoto inakuwa ni hususan katika namna ya kutumia ujuzi uliopata, lakini inaweza ikawa ni changamoto tu ya kila namna. Maana tazama kile kilichotokea hapa, na katika mfano huu ni kwamba yule mjenzi mwenye hekima baada ya kujenga nyumba yake juu ya mwamba, kinachotokea ni nini? Mvua zinakuja, mafuriko yanakuja, upepo unavuma, unaitikisa ile nyumba, lakini nyumba haitikisiki, nyumba haianguki kwa sababu imejengwa kwenye nini? Kwenye mwamba. Lakini upande wa pili unaona pia hata yule aliyejenga kwenye mchanga, ambaye ni mfano anayesikia na atendi alichosikia, na yeye pia anakutana na changamoto. Kwa hiyo ni kana kwamba changamoto zinapima kwamba je, tulisikiaje? Je, kile tulichokisikia kimeleta badiliko? Changamoto zinapima mwitikio wa kile ambacho tumekisikia. Haya ni majaribu, haya ni mafuriko yanayozungumzwa na pepo na mvua, ni majaribu na changamoto ambazo unazipata baada ya kusikia. Jambo linalowekwa bayana ni kwamba yule ambaye amesikia, wewe umesikia ukatenda, wewe umesikia haujatenda, wote mtakutana na changamoto. Kwa changamoto hazibagui ya kwamba wewe ni Mkristo ama sio Mkristo. Maana Wakristo wanapata changamoto na wasio Wakristo wanapata changamoto. Wanaomwamini Mungu wanapata changamoto na wasiomwamini Mungu pia wanapata changamoto, lakini tofauti inakuja ni namna gani wanavyoweza kukabiliana na changamoto. Kwa sababu wale wanaomwamini Mungu, wale ambao wamesikia neno la Mungu na kulitenda hilo walilolisikia, changamoto zinapokuja zitakuja katika maisha yao, lakini changamoto hazitawaangusha. Itakuwa ni changamoto ile ile ambayo hata yule asiyemwamini Mungu anakutana nayo. Itakuwa ni changamoto ile ile hata yule ambaye amesikia neno la Mungu na kutokulifanya au kulifuata anakutana nayo. Lakini uhalisia ni kwamba wale ambao wamemtumainia Mungu, wamesikia neno lake, wamejenga juu ya Yesu Kristo, changamoto zinapokuja wao wako imara. Ndio sababu Biblia inatumia mfano wa mjenzi aliyejenga kwenye msingi ambao ni mwamba. Mwamba ni mgumu, mwamba ni kitu imara, mwamba ni kitu kigumu. Na ndio maana Yesu anajitambulisha mara nyingi kama mwamba. Mungu anajitambulisha kama mwamba. Ndio maana tunaimba ule wimbo, Mungu kwetu sisi, Mungu ni kimbilio, ni tabuni, ni mwamba ulio imara. Ndio maana neno la Mungu linasema Mungu ni kimbilio, ni mwamba. Kwa hiyo wale wanaokutana na changamoto, wale wanaokutana na vikwazo, wale wanaosikia neno la Mungu, wale wasiolisikia neno la Mungu, wote Watakutana na changamoto, lakini tofauti ni kwamba waliosikia wana uwezo wa kukabiliana na changamoto zikija katika maisha yao, wanaweza kusimama. Unajua, baada ya kuwa umesikia, unapokuwa umepata ujuzi wowote, unapokuwa umepata maarifa yoyote, changamoto zitakuja kwamba je, utatumiaje kile ulichokisikia? Umejiandaaje kukutana na changamoto? Umejiandaaje kukutana na majaribu? Umejiandaaje kutumia ule ujuzi ulioupata, ule ujuzi uliosikia, kile ambacho utakipata katika rale hii, kile ambacho utakipata katika kujifunza mambo mbalimbali, iwe ni nishani, iwe ni ujuzi wa uongozi, iwe ni maarifa mbalimbali ambayo utayapata. Changamoto inakuja kwako, inaweza isiwe ya moja kwa moja, lakini lazima ujue ya kwamba unaposikia jambo, unapopata ujuzi, unapopata maarifa, changamoto itakuja. Kwa hivyo pale ulipojenga ndipo patakapoamua ya kwamba utasimama ama hautasimama. Na jambo la mwisho ambalo natamani nishiriki pamoja nawe katika mfano huu, ambalo ni somo la msingi, ni juu ya kutenda unachosikia. Na kimsingi huu ndio ujumbe mkuu wa mfano huu ambao Yesu aliutoa wa wajenzi wawili, kwamba je, unatenda ulichokisikia? Je, unakifanya? Je, umekiweka katika vitendo au umekisikia tu imeishia hapo? Maana wakati ule wa Yesu kulikuwa kuna mabishano kati ya Mafarisayo ambao walikuwa wakijaribu kuuliza kwamba ni tofauti gani iliyopo kati ya kusikia na kufanya kile ulichokisikia, ni kipi cha muhimu kuliko kingine? Lakini ukweli ni kwamba haitoshi kusikia, haitoshi kuelewa jambo fulani, haitoshi kupata ujuzi wa maarifa na kupata uelewa wa mambo mbalimbali, lakini jambo la msingi ni kwamba je, kile ulichokisikia, je, kile ulichokielewa, je, unakitenda? Maana Yesu anasema yule aliyesikia maneno yangu na kuyafanya amefananishwa na mtu mwenye nini? Akili. Kusikia na kufanya. Mmoja anasikia afanye, mmoja anasikia anafanya.